Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nafasi ya makamishna ndiyo nafasi ya kuskrini hata majaji, na kwa sababu amekuwa fair, msomi mzuri, atatusaidia. Advocate Kalolo, si ndio? Amefanya kazi vizuri katika nafasi yake akiwa advocate. Najua wakina Mwakyembe wanamfahamu vizuri na mheshimiwa jaji. Tena ni baadaye nilipata habari kwamba mlisoma wote. Unajua mengine nachomekea hapa, mengine naye. Kwa hiyo ni taifa mbele kwa ajili ya kuijenga nchi yetu kwa manufaa ya Watanzania wa leo na Watanzania wanaokuja kesho na kesho kutwa. Nina uhakika mtapata ushirikiano mzuri kwa makatibu wakuu, kwa mawaziri, kwa waheshimiwa majaji na kwa wakuu wa mikoa na viongozi wengine. Lakini pia mtapata ushirikiano mzuri kutoka kwa chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndicho kinashiriki katika kutekeleza ilani ya uchaguzi. Mimi nawashukuru sana na kushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na kushukuru sana Jaji Kiongozi. Nawashukuru pamoja katika kulijenga taifa letu. Ninarudia tena kutoa pole kwa misiba ambayo imetuandama katika siku hizi za karibuni. Wale ndugu zetu kule Moshi za 20, kule Lindi zaidi ya 21 na sehemu zingine zingine kwa ajili ya mafuriko na ajali mbalimbali. Lakini pia tuna vijana wetu 10 walikuwa kwenye mazoezi ya jeshi la wananchi nao walifariki. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu ili shetani atuepushe na balaa hili, na tuwaombee pia majeruhi. Majeruhi walikuwa wangapi CDF? Watatu, wanne? Ni wangapi? Watano. Tumuombe Mwenyezi Mungu hao majeruhi watano waweze kupona kwa haraka. Kikubwa tuendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu. Mungu wetu ni mwema, bado analipenda taifa hili. Ambao mmepata makamishna jenerali wapya, niwaombe sana ndugu zangu mkashirikiane nao, mkatoe ushirikiano kwao. Nina uhakika mambo mengi yataenda vizuri. Mambo mengi yataenda vizuri. Ninawapenda sana magereza, ninawapenda sana zimamoto. Kafanyeni kazi, mkatoe ushirikiano mkubwa kwa makamanda hawa. Na niwaombe makamanda, kasikilizeni shida zao hawa mnaokwenda kuwaongoza, ikiwa ni pamoja na maslahi yao. Lakini nitafurahi sana kuona matokeo chanya. Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tunaendelea kuwashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kulinda taifa letu. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, asanteni sana, na Mungu aibariki Tanzania. Mungu awabariki hawa ambao wameapa leo, na Mungu aibariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Ninaomba basi kwa upendeleo Wizara ya Vijana, ya Wizara ya Habari, uje useme hata angalau kidogo hapa. Lazima pawepo na upendeleo, sawa jamani? Haya, karibu sana.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Kijazi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, waheshimiwa viongozi mlioapishwa hivi leo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais, napenda nikushukuru kwa kunipa nafasi hii angalau ya kutoa maneno machache. Pamoja sikuwa na chochote cha kusema, ni kutoa tu shukrani kwa kuja hapa mbele. Lakini pia nimpongeze Dr. Abbas kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Karibu sana. Karibu. Nilishikashika kidogo kwa muda na kesho asubuhi nitakukabidhi rasmi, lakini nafahamu kuna MTC. Kwa hiyo utaenda kwenye kikao cha MTC, baada ya hapo nitakukabidhi katika ofisi zetu za Mtumba Dodoma. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana. Asante sana.
Haya jamani, asanteni sana.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru sana kwa tukio hili la leo. Ndugu viongozi, baada ya kukamilika kwa tukio ama ratiba ya humu ndani, kitachofuata sasa ni picha za kumbukumbu na zitapigwa katika sehemu yetu ya lounge hapo sehemu tunapopita wakati wa kuingia ukumbini. Utaratibu wetu wa picha, tutakuwa na meza kuu na viongozi walioapishwa. Tutakuwa na picha ya meza kuu na waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Tutakuwa na picha ya meza kuu na waheshimiwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Tutakuwa na picha ya meza kuu na viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tutakuwa na picha ya meza kuu na waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufani, jaji kiongozi na majaji wa mahakama kuu. Tutakuwa na picha ya meza kuu na wakuu wa mikoa waliopo hapa, na naomba nitambue uwepo wao. Awali nilimtambulisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Tutakuwa pia na picha ya makatibu wakuu wastaafu, naambiwa wamefika, wapo hapa, tumeungana nao na naomba nitambue uwepo wenu. Tutakuwa na picha ya viongozi wa dini na meza kuu. Tutakuwa na picha ya meza kuu na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Tutakuwa pia na picha ya viongozi wa taasisi mbalimbali ambao wameungana na Mheshimiwa Rais leo katika tukio hili la kuwaapisha viongozi. Ndugu viongozi, baada ya kupewa mkono wa salamu na Mheshimiwa Rais, naomba sote tuelekee sehemu ya kupigia picha za kumbukumbu ambayo tumekuwa tukiitumia mara zote. Karibuni sana Ikulu. Brass band. Naomba sasa ndugu viongozi, sote tuelekee sehemu ya kupigia picha kwa kuwa Mheshimiwa Rais ametangulia huko. Naomba tutasalimiana baadaye, tutapeana mikono baadaye. Kwa wakati huu twende sehemu ya kupigia picha. Viongozi mlioapishwa mtakuwa wa kwanza kupiga picha. Naomba tuwahi kwa sababu Mheshimiwa Rais ana ratiba nyingine. Naomba tuwahi sehemu ya kupigia picha kwa sababu Mheshimiwa Rais ana ratiba nyingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.